And Wiper leader Kalonzo Musyoka has lamented over what he referred to as a disregard of court ruling by the ruling elite. This is after Court of Appeal declined to suspend a decision that found National Assembly Speaker Moses Wetangula acted unlawfully in declaring the Kenya Kwanza coalition as the majority party in the House.
Lakini ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal, wametoa jana uamuzi wa ajabu, wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi, na wakajaribu kina Weta spika na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani, na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo haya. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa.